Ni taarifa ambayo inauma sana.
Inaumiza.
Inauma. Imefikia hatua sasa hivi Yanga wanaenda mpaka kambini wanaondoka na mchezaji. Hii ni aibu kubwa na fedheha kubwa. Wewe unanielewa lakini?
Eh, nakuelewa.
Mtu katambulishwa ndani ya Simba. Haikutosha. Mabwana wameenda kambini wamemuua saa 5 usiku wameondoka naye. Maana yake hiyo kambi haiko salama. Sasa hivi mimi ninachofanya ni kufunga sasa kuiombea Simba. Sasa hivi ni maombi tu.
Hivi ni maombi tu.
Sasa imefikia level mtu kweli anaenda kambini anaondoka na mchezaji na kawaida kabisa. Unaona kama kuna shida kubwa.
Kwa mwalimu amechukuliwa kambini pale.
Eh, wanajeshi wamelala hata wameondoka naye. Ndio Simba imefikia sasa hivi hapa. Simba inahitaji sindano. Vidonge wanavyotumia sasa hivi Simba hatuwezi kupona. Na sindano yenyewe ni Crystal. Inabidi ipigwe kwa sekunde. Bila hivyo Simba haitapona.
Kwa viongozi wameonyesha udhaifu mkubwa.
Bwana, unanielewa? Simba inahitaji sindano kali. Bila sindano Simba itapotea mazima. Leo kama imefikia hatua mpaka watu wanaingia kwenye kambi wanaondoka na mchezaji akiwa ametambulishwa, ni level gani wewe unataka zaidi hapo?
Semekana hamkulipa pesa.
Wewe unaelewa? Ni pesa si pesa. Level tuliyofikia sasa hivi ni level ya maombi tu. Tumwachie Mungu aamue.
Simba inahitaji
maombi basi. Sasa kama mtu anatolewa kwenye kambi kweli anaondoka. Na injinia anakuambia vilivyofikia, hizo ni tamaa, stopisha.
Alipofikia Tamaa zipo.
sasa hivi hizo ni tamaa. Sasa wewe una watu wana maficharafa unao. Wewe kuna vinyozi mkono kwa sasa unao. Unamtaka tena na mwalimu. Ah, kesho unasema nataka ni basi sasa nabeba.
Kwa hiyo unamwambia nini injinia?
Ah, wewe unaelewa? Kesho hawa mabwana hali waliofikia. Kama umeondoka na mwalimu kambini saa 5 usiku. Ni hata basi haiko salama.
Una wasiwasi mchungaji. Injinia sasa anatisha.
Ah, mimi ni wa TFF. Injinia na kesi kule. Ile kipindi kile ile ya Juma Zahabu nimewambia kama inawezekana huyu mumfungie.
Wafungie injinia.
Tupumzike, yani sio nzuri.
Injinia.
Hii ni fedheha kwa klabu kubwa kama Simba na watu wapo. Hii ni fedheha kubwa sana. Wana Simba tunaonekana kama hatupo. Wewe mtu anamchukua mchezaji ndani ya kambi anaondoka naye.
Injinia anawanyima amani.
Hii nini? Hii nini? Wanamharibia biashara mpaka Nyeruti sasa.
Afungiwe injinia.
Wanamharibia biashara mpaka ya Nyezi sasa. Sasa wewe mwalimu mpaka anachukuliwa ndani ya kambi kuna kitu kilichobaki tena.
Kwa hiyo atalibasa.
Na alitambulishwa. Tumeona kwenye skrini pale wenzetu huyo pale. Leo hii ameenda Afrika. Na wale wajanja wale mabwana wanamtambulisha siku ambayo kesho kuna tukio kubwa. Ili mpoteane.
Wanawapoteza.
Sasa mpoteane.
Injinia ni mjanja kweli kweli.
Sasa mimi ndio swali moja. Haya, Simba naipambaje mimi? Nataka nipambe, naipambeje?
Unadumbia.
Na naipambeje? Haya, wewe unachoniuzi, kinachoniuzi mimi. Na kitu ambacho kimenikasirisha kitendo cha kuchukuliwa mtu akiwa kambini.
Hizi ni sifa.
Ni kama ni jeshi. Jeshi ndio livunjwe. Hakuna jeshi tena.
Kama ni jeshi
Ilivunjwe. Sasa watu wanalala, mtu anambeba mtu anaondoka naye. Kuna walinzi tena?
Anajiamulia mambo.
Hakuna walinzi tena. Hawa mabwana na sasa basi wanaweza kuondoka naye hata kesho.
Una wasiwasi.
Sasa kama umeingia mpaka nyumbani mbona mke wako kuna kazi tena? Ndio yale nasikia mtu anatembea na mke wako anaenda kumsihi, baba, kaka, mwache mke wangu.
Kwa mchungaji hili.
Tulia, mwache mke wangu na kuomba, niachie mke wangu. Kwa sababu inaonekana jamaa bwana kila kitu.
Kwa sasa mtumie busara tu kuongea na engineer Hersi.
Sio busara. Kinachoniuma mimi, Simba hawapo.
Wapo.
Wala Simba wako wapi? Mtu mpaka anaondoka. Sasa kama mtu katambulishwa yuko kambini kwa ajili ya mechi, watu wameruhusa saa 5 usiku. Lakini basi wako salama.
Kuna wasiwasi mchungaji kwenye hili sasa. Na wachezaji wengine pengine hawako salama.
Sio wao tu. Sasa hivi injinia anapenda sifa, sababu zile ni sifa. Na mimi kuanzia leo nimefunga. Mungu mechi ya kesho aamue mwenyewe, yeye mwenyewe.
Umeshapoteza imani.
Mungu aamue yeye kama yeye. Kama Mungu anatusaidia wewe upande wetu atusaidie. Kama anatokea Dumbia haya akapanda kichwa, boli kafunga biara, Mungu atusaidie kesho. Lakini tukisema kimikakati, Yanga wametuacha.
Kama mnafungwa kesho na hiki ambacho kimetokea Selemani Mwalimu kuchukuliwa kambini, nini kinakwenda kutokea mitaa ya Msimbazi?
Faisal kesho anatambulisha Simba. Simeelewa? Nisikize maneno yangu mimi. Faisal kesho anatafuta Simba, anashambulishwa. Inawezekana leo siku au kesho. Lakini mimi issue sio ya Faisal. Issue mtu kuchukua kambini.
Umeshindwa kuonesha ukubwa
Bado hujaelewa bado. Faisal kweli atatambulishwa Simba. Ni mchezaji mkubwa, watatikisika. Lakini kitendo cha mtu kuondoka kambini mpaka saa 5 usiku watu wanambeba, anaenda kwenye kambi nyingine.
Ili mwatikise.
Jeshi aliko salama tena.
Kwa hiyo anachokifanya engineer unakitafsiri kama nini?
Si mafia tu. Huyu mafia. Ni mafia anafanya.
Ni sifa.
Na ni mtu ambaye riziki. Na hizi ni sifa. Wao na wachezaji kibao, vinyozi unao. Si nani unao. Huyu wa nini tena unatafuta unamfuta nini? Kwa hiyo mimi nakwambia engineer, ulipofikia sasa hivi pumzika. Kwa sababu mtu yako kuchekea atabeba na wengine tena. Hii jana ni fedheha kwa klabu kubwa kama Simba. Fedheha kubwa. Hivi nikwambie utajitetea kwa lipi?
Amewadhalilisha.
Nikwambie utajitetea lipi? Yaani tufanye hivi. Sisi mchezaji katambulisha Yanga. Tumtambulisha Yanga, mtambulisha mchezaji. Si umeelewa? Alafu sisi tunaenda kumchukua Yanga kambini tunamleta huko. Leo si Yanga fedheha.
Yanga lazima ifedheheke.
Ndio kilichofanyika jana. Jana ni aibu.
Kwa viongozi wameonyesha madhaifu, viongozi wa Simba.
Watajua wenyewe, lakini wao wenyewe wajipime. Hii sio sawa. Unataka nini wana Simba? Miaka 5 tumekosa ubingwa. Tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Bado sasa hivi watu wanaingia maungoni tena.
Nani yule anaingia?
Wewe bado nielewi bwana wewe.
Nani anaingia?
Wewe bado yako nielewi. Nasema hivi, tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Usikize kwa makini hapo.
Mara 6.
Yanga aliona ubingwa na wao target zao ni miaka 10 back to back. Wewe msikilize bwana anakwambia, yule bwana yule nani yule? Yule bosi yule. Eti yeye siku hizi kodi yake ni moja tu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Yanga bingwa hapo naona. Ile kauli wewe unaweza kuchukulia kawaida. Ile kauli kwa watu wa rohoni, ile kauli ni mbaya. Watu wa rohoni kama sisi, ile kauli sio nzuri. Ili uivunje ile kauli. Ili uivunje ile kauli. Na wewe Simba uweze kusema hivi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba bingwa. Umevunja ile kauli. Sasa nyinyi msema mnachekelea, Yanga anabeba. Bado miaka 4 Yanga afikisha target yake miaka 10.
Bado Unaona hilo likitimia?
miaka 4. Sasa kama mara 6 anatimiza hii atashinda mara 4. Mtu sasa hivi ameingia maungoni. Maungoni anaingia maungoni. Anabeba mchezaji na mtu anaona kawaida.
Neno lako sasa kwa engineer, neno lako lolote lile kwa engineer Hersi.
Atabiri na Mungu mwenyewe.
Wewe una
Mtu asema ni na kuomba tu. Mimi sasa hivi ni mwendo wa maombi tu. Na kuanzia leo nimefunga. Mechi ya kesho Mungu aingilie mwenyewe kati. Mungu awe upande wetu kesho tushinde. Kwa vyovyote vile tushinde kesho.
Kama mnapigwa si mtagawanyika kweli kweli.
Nasema hivi, Mungu naye yupo. Mungu naye ni mtetezi. Kesho ataisaidia Simba itashinda. Mungu atasimama upande wetu kesho, Simba apate ushindi.
Lakini kwa uhalisia hali ya kawaida
Nakwambia hivi, tumemwachia Mungu. Msikii ndio unaomwachia Mungu. Au ni kupiga kibao? Tumemwachia Mungu bwana, vipi? Tumemwachia Mungu bwana. Mimi sasa nimemwachia Mungu na nimefunga kuanzia leo. Mungu atatusaidia kesho, atakuwa upande wetu tu. Kwa sababu si kwa fedheha hii ambayo tumeiona safari hii.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.